Wa kanisa la Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, Nabii Mkuu Apostle Jeremiah Kioko anawaalika wote kwenye operesheni maalum itakayofanyika hapa kanisani. Kanisa letu linapatikana katika jengo la KPCU ghorofa la 7 karibu na soko la Market, opposite na Wakulima House.
Devil worshiper, nimekushika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka, nimeshika mateka. Naachilia moto jameko, naachilia bunduki.
Je, unahisi kuna nguvu zisizoonekana zinazorudia matatizo ya familia yako kizazi hadi kizazi, kisha zinazokuzuia kufanikisha maisha yako ya kiroho, kifamilia au kifedha? Je, kuna maumivu, huzuni au mapambano ya maisha usiyoelewa chanzo chake? Unapambana kiroho lakini haupigi hatua. Kuna familia ziko na madhabahu ya kesi ya magonjwa, madhabahu ya kesi ya kutokuoa, madhabahu ya kesi ya kutokufaulu maishani, na hizo kesi hazikuwa zao.
Kulilia Bwana, nimechoka, naomba maisha yangu yawe mazuri ili nikutumikie.
Nakulilia, nimechoka. Naomba maisha yangu yawe mazuri ili nikutumikie.
Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Nimejaribu na nimeshindwa, lakini mwili nimechoka. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Nimejaribu na nimeshindwa, ninaomba msaada. Ndani ya moyo ninaamini, lakini mwili nimechoka. Inua mkono, sema nitapita kwa madhabahu.
Nitapita kwa madhabahu.
Kufuta kila kesi.
Kufuta kila kesi.
Kwa maisha yangu.
Kwa maisha yangu.
Unajua kansa ni kesi, umasikini ni kesi, kutokuolewa ni kesi, kutopata mtoto ni kesi, kutokuenda ng'ambo ni kesi, kutokuwa na kazi ni kesi, kutokuwa na maisha mazuri ni nini? Ni kesi. Na kuna mahali Biblia inasema Bwana alifuta kila mashtaka. Are you married?
No.
Okay, na sister?
Hatuna ndoa.
Hamuna nyota.
Hata wale walioleka hakuna anything. Yule sister alikufa last time, aliacha 3 kids.
Yes, alikuwa ana bwana.
Alikuwa na bwana akatoroka.
Na wewe hujaolewa?
Bado.
Na huyu hajaolewa.
Hatuna.
How old are you?
Mimi nimepita. Yeah.
So ile kitu tutafanya, mumekuja ku seek power from God.
Ya, kabisa.
Madhabahu haya, angalieni madhabahu.
Yeah.
Vile mumeangalia madhabahu, ndivyo mtaangalia ushindi wenu kwa macho ikija kwenu.
Yeah.
Kumbe wewe ungekuwa umeolewa lakini dunia ilikuonea. Kumbe wewe ungekuwa uko na maisha mazuri na kumbe dunia ilikuonea. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Utainuliwa kwa jina la Yesu. Utafanikiwa kwa jina la Yesu. Pokea anointing ya kufanikiwa. Mungu akafanye ibada na wewe na familia yako, wala
Nguvu za giza.
Mungu akafanye ibada na wewe
Kwa jina nguvu za giza zimeshindwa.
Mungu akafanye ibada
Kwa jina la si kwa matendo.
Be prepared. Sunday itakuwa ni kama unaenda kotini kwa jaji. Ukifika hapa nainua mikono. Nani ako na kesi? Unainua juu. Namwambia Bwana, angalia kesi. Bila kuambia kuna watu utatoka hapa Sunday na kuna watu hawatawahi kuongelesha milele.
Wewe dada aliyeolewa mara kwa mara, kila ndoa ikivunjika kwa njia ile ile, kijana unayeshindwa kila mara anapokaribia mafanikio, wanandoa waliokosa watoto kwa miaka mingi, wewe unayeugua magonjwa yasiyo na dawa, mfanyabiashara uliyefirisika, wewe unayeota ndoto za ajabu na kukosa kazi, iwe unapata pesa zinaisha bila kufanya la maana, huwezi kufanikiwa bila kuwa na madhabahu inayokuongoza rohoni. Inawezekana Jamii au ukoo wako umeshikiliwa na mfumo wa madhabahu za kichawi. Ndiyo maana matatizo ya ukoo wako yanafanana, kusoma kunafanana, kwenye ndoa kunafanana, kuugua kunafanana, kufanikiwa kunafanana, kwa sababu ya madhabahu. Kwenye maandiko, madhabahu za giza zinabomolewa.
Wale wanaotungoja kwa ndoa wakabebwa na maji. Wale wanaotungoja kwa familia wakabebwa na maji. Wale wanaongoja biashara zetu wakabebwa na maji. Wale wanaongoja watoto wetu waangamie wabebwe na maji.
Ibada hii kubwa itakayojaa nguvu za Mungu, ukombozi, uponyaji na urejesho itafanyika hapa Kanisa Kuu Jesus Is Coming Deliverance and Healing Ministry Nairobi, linalopatikana katika jengo ghorofa la 7 karibu na Marikiti Market. Usikose kuhudhuria, wote mnakaribishwa.